Sema amina. Sema amina. Unaposikia ukoo una maana. Ukoo wa Manase, sema amina. Manake ule ni ukoo. Katika kitabu kile kimeandikwa, mwambie habari za mtu huyu kwamba mama yake ni Mhiti, baba yake si Mkanaani, si nani. Manake baba yako ametokea kwenye koo hii, mama yako ametokea kwenye koo hii. Kwa hiyo hii koo walinenewa umasikini. Ukoo mama yako amenenewa, watakufa vifo vya ghafla. Kwa hiyo wewe tambua, kama hutokufa na umasikini, bali kuna kifo cha ghafla, lazima ufe, kwa sababu ndio agano la ukoo wa kwenu. Sema amina. Ndio maana watu wanakufa vifo vinafanana ukoo mzima. Kwa nini? Ile iko ni madhabahu imesimama katika jina la ukoo. Ninapozungumzia sio jina tu, ninazungumzia damu asili yako. Hata kama mtoto umebambikiziwa ujui, lakini kumbe huyo ana asili ya kwao. Hiyo asili ya kwenu leo lazima ikavunjike katika jina la Yesu. Wengine wamezaliwa wanauliza baba yangu ni nani? Mama anasema baba yako simjui, wala sijui ametokea wapi. Sema amina. Baba yako simjui wala sijui ametokea wapi, bali tulipokutana umezaliwa wewe. Lakini kumbe yule kijana ukoo wa baba yake iko siri imesimama kwamba yoyote atakayezaliwa ndani ya ule ukoo haruhusiwi kuvuka miaka 30 au miaka 50, anagotea miaka 40, miaka 20. Nikwambie hivi, ile madhabahu ya mauti leo ninakwenda kuitikisa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tikisa mkono wako juu, tikisa, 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 tikisa. Halo? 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 Kwa nini Daudi aliambiwa na Mungu? Alipewa siri ile na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi alipewa ile siri na nani? Mungu. Mungu akamwambia hakutatoka tena mfalme kuitawala Israeli isipokuwa katika nini? Ukoo wako. Kwa maana Mungu aliweka agano na Daudi kwamba kizazi na kizazi. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha ukoo wa Yesu utaona kizazi mpaka kinakuja kizazi cha Daudi. Sema amina. Kinakuja kizazi cha mtu mwingine, kinakuja kizazi cha mwingine, kinakuja kizazi cha mwingine, hadi kizazi alichozaliwa Yusufu baba yake Kristo. Ukifuatilia kumbe kile kizazi chote kiliwekwa kwenye mstari kwamba hakuna mtu aliye mahali hapa ambaye hana ukoo wa kwao. Hata kama wazazi hawajakwambia ukweli, kati wewe kuna ukoo wa kwenu na una asili yao. Wengine tumetoka kwenye familia koni masikini, hakuna aliyemiliki gari. So unategemea nini? Kuna nani anamiliki gari? Sema amina. Nani kwao wamemiliki magari katika ukoo wao? Nyosha mkono juu. Ambao katika ukoo wenu mmemiliki gari. Nyosha 1, 2, 3, 4. Nyosha kama mmemiliki gari katika ukoo wenu. 5, 6, 7, 8, 9. Hey, kanisa zima watu 9. Shusha chini. Waliomiliki pikipiki, nyosha mikono juu. Pikipiki. Yeah. Tuongee ukweli, pikipiki sio sasa hivi. Kwenye ukoo wenu kule waliotangulia, aliyemiliki pikipiki, nyosha mkono juu. Wale wa kwanza wale. Nyosha mkono juu. Ai, 6. Aliyemiliki baskeli, nyosha mkono juu kwamba sisi baskeli zilikuwepo ni za kwetu. Phoenix zile unapitia kwenye tobo namna hii. Sasa hiyo roho ya kutembea upande upande na mimi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye kwenye familia zetu hatujai kumiliki baskeli, pikipiki wala gari, nyosha mkono juu. Wewe nyosha mkono juu wewe. Ujui Mungu anakuandalia wewe ndio ukamiliki gari, ukamiliki hivyo vitu. Nyosha mkono wako juu kama kwenu hamjawahi kumiliki gari, baskeli wala pikipiki.
Nyosha mikono juu. Shusha mikono yako. Sasa wewe ulionyosha ambaye kutoka moyoni ni kweli, Mungu anakwenda kubadilisha historia yako. Lakini wewe ulionyosha namna hii, eti wasije wakaniona namna hii, hiyo haiwezi kuwa. Maana katika imani imetuambia haiwezi kuwa pasina kutamka. Sema amina. Ukitaka kuwa tajiri lazima utamke utajiri. Aliyemiliki magari, baskeli, boda boda, sio sasa hivi, enzi zile boda boda sasa hivi kila mtu anayo. Nyuma behind kule kwenye kizazi kule, nani alimiliki hata ile tukutuku XL ala? Ukimwona aliyemiliki ni bwana shamba, tena kakabidhiwa na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo familia ilitabiriwa umasikini. Gari ikipita wanasema ni watalii wazungu wamepita. Nani kasema? Wanatakiwa waone gari inatembea hadi kwenye ardhi ya kwenu katika jina la Yesu. Wewe ni mtawala na mmiliki. Haleluya, glory. Ingekuwa kwetu Nigeria watu washasimama. Wewe ni mmiliki na utawala. Haleluya. Unaambia wewe ni mmiliki na mtawala, umekaa namna hii. Kwetu Nigeria wewe mmiliki na mtawala, mtu anapanda na mbegu ananyanyuka juu namna hii. Jifunzeni, angalieni hata TV. Sema amina. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele. Mungu anaweza akabadilisha historia yako ndani ya muda mchache, lakini ukiamini kwamba Bwana ana uwezo wa kubadilisha historia yako. Wale wote wenye mawazo chanya huwa Mungu anawatazama kwa jicho la umakini. Wale wote wenye nafsi chanya huwa Bwana anawatazama kwa jicho la umakini. Maana uko mahali hapa unaomba vitu vya utukufu, na hivyo vitu vya utukufu lazima vikatokee katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Mpe tena Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Katika maisha yetu tunayoishi, katika familia zetu, huwa yupo kiongozi ambaye huyo kiongozi anaandika taarifa za watu katika ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu special ameandaliwa na kazi yake ni kuandika taarifa ya watu wote waliokuwa katika ukoo huo. Kama kuna mabaya utayafanya, yataandikwa katika kitabu kile cha ukoo. Hata mtoto wako atakapozaliwa watamwambia mwaka fulani baba yako aliyafanya haya. Unapata taarifa baba yako aliuawa, unapewa kwa sababu gani baba yako aliuawa? Kuna kitu alifanya kinyume na matakwa ya ukoo. Na ukoo kwa nini umesimama? Kwa sababu ukoo ndio unaoratibu kila ajenda katika familia. Ndio maana wewe uko mahali hapa, ukienda kujitambulisha kwenu, iwe upande wa mama yako, iwe upande wa baba yako, sema amina. Kwa mfano mimi nikienda kujitambulisha kwa upande wa mama yangu, sema amen, ninaweza kuwaambia mimi mtoto wa mtu fulani au mjukuu wa mzee fulani, sema amina. Wanauliza kama ni mama yako au baba yako. Babu yako ana mtoto huyu, huyu na huyu. Je, wewe umezaliwa katika mzazi huyu? Unasema ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanaangalia wanasema yes, kama huyu ni mtoto wa yule mama, maana yake ametokea kwenye koo ile. Kama huyu mtoto ni wa yule baba, maana yake ametokea kwenye ukoo ule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wengi tunapokea laana za ukoo kwa wepesi zaidi, kwa sababu ni damu zetu, kwa sababu Tumetoka katika iko kizazi. Kwa hiyo hatuwezi kukiepuka, kwa sababu hapo mwanzo tulinuiwa na maandiko. Kama wazazi wetu hawakuwa ni watu wa Mungu, walikuwa ni watu wa mizimu, maana yake maisha yetu wameyaratibu katika kitabu kwenye mizimu.
Ndio maana mtu yuko hapa, sio kama umerogwa. Acha kuwaza kurogwa wewe ukiwa na Mungu. Kurogwa hakuna nguvu ukiwa na Mungu.
Lakini tambua kumbe kuna madhabahu, kuna kurogwa na kuna madhabahu. Wengine wamerogwa, aliyerogwa kuguswa pepo linamwachia, lakini mwenye madhabahu kutoka lazima yeye mwenyewe kwanza ajitambue kutaka kujinasua kwenye ile madhabahu. Kwa sababu mimi ninasimama ni kama mjumbe wa Mungu tu, ninakuja kukupa taarifa ya ukoo wenu kwamba babu yako na bibi yako walitoa kafara ya damu. Hii kafara ya damu ndio inayokuangamiza wewe. Kwa hiyo wewe unatakiwa uibatilishe ile kafara ya damu ili upokee kafara ya Yesu Kristo iliyotutakasa.
Sema amina.
Halo,
Ninazungumza na watu wananielewa. Nazungumza na watu wananielewa. Haleluya, haleluya.
Haleluya tena.
Sema ehe. Kwa sababu gani unapatikana? Wewe ni damu yao. Huna pa kukimbilia wewe. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Mizimu ya kwetu haiwezi kutufuatilia. Nani nikakwambia wewe? Nani nikakwambia mizimu ya kwetu haiwezi kukufuatilia? Itakufuatilia, ni damu yao. Itakufuatilia. Kama familia yenu ni ya kuolewa na kuachika, usiposimama na Mungu, hiyo ndoa utaolewa, utaachika.
Bibi aliolewa ameachika, ameolewa na babu mwingine, ameolewa ameachika, ameolewa na babu mwingine, ameolewa ameachika, ameolewa na babu mwingine, ameolewa ameachika,
amekufa mjane.
Baba hivyo hivyo, ameoa amezaa kwa yule mama ameacha, ameoa amezaa kwa yule mama ameacha, ameoa amezaa kwa yule mama ameacha. Leo hii ndio maana hata ndugu wa damu moja wanauana kwa sababu ya mali. Haleluya.
Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu gani unajua? Siri imesimama. Yule baba mwanamke anaenda kuzaa naye, haujui kule kuna madhabahu gani. Baba kaibeba kaileta kwenye familia. Kaenda kugusa mama kwenye ile familia, labda ni waswali sana.
Amezaa pale, yupo mtoto, ameenda kwenye familia, ametembea na huko kwenye uganga, amezaa, amechanganya damu na uganga. Nafikiri yako kuna kitu gani kitaendelea hapo? Watu ni kulogana, watu ni kuangamizana, watu ni kuombeana mabaya. Kila ukitaka kuinuka unaona unashuka. Shida sio kulogwa, bali kuna madhabahu ya kwenu imesimama. Hiyo madhabahu lazima ikutapike katika jina la Yesu. Simama juu, sema natapikwa.
Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Natamani unielewe, kwa sababu ninaangalia rohoni, naangalia vitu vya siri. Sema amina. Ogopa sana. Baba yako alikuwa na kitu, uwezo, wewe ukuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu yamkini ndugu zako waliokuzidi wamemuona baba yako akiwa na fedha. Hiyo ninaongelea ushuhuda wa kwangu mimi mzazi. Sema amina. Mimi sijawahi kumuona baba yangu akimiliki vitu vikubwa. Sijui kama unanielewa. Sijawahi kuona baba yangu kama alikuwa anakaa mjini. Sema amina. Sijawahi kuona kama baba yangu alikuwa anajenga majumba makubwa. Sema amina. Lakini kumbe alikuwa anafanya hizo kazi. Lakini kuna watu waliozaliwa kabla yangu mimi, watoto wa dada zake, waliona hayo maisha. Wanasema zikifungwa shule tunachukuliwa tunaenda mjini kwa mjomba. Sema amina. Mjomba anatuchukua, anatupeleka, tunaenda kuangalia treni ya wazungu. Tunakwenda kupelekwa kule, tunapenda kwenda kuogelewa, tunapelekwa kwenye mbuga Mikumi, tunapelekwa huku na huku. Baba mjomba alikuwa anatuweka kwenye gari ya rafiki yake. Unauliza haya mambo wanaoyazungumza mbona ni kama ndoto? Sema amina. Unaambiwa, unapita unaambiwa baba yako alikuwa anakaa kwenye hili jengo gorofa. Unaambiwa baba yako amejenga hili gorofa, amejenga ni yeye. Ukifika unaona jina la baba yako limeandikwa pale, lakini unakuja kushangaa baba yako hata kibanda cha kulala hana.
Hivi unajisikiaje? Alafu nakuja kuambiwa kama baba yako alivyokufa masikini na wewe unakufa masikini. Kwa nini usiwe na hasira ya kumpiga yule adui aliyofanya mpaka nyinyi mfe masikini katika jina la Yesu?
Haleluya.
Msinione ninahubiri injili ya kweli. Ninahubiri injili ya kweli kwa sababu shetani alidondosha maisha ya baba yangu. Shetani alidondosha maisha ya kwetu. Ilikuwa sio kuishi kimasikini, lakini adui alienda kumtikisa baba yangu na kumdondosha chini. Useme kama ile madhabahu baba yangu ilimwangamiza, mimi haitoniangamiza daima katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Mpe tena Yesu makofi na vigeregere. Mpe tena Yesu makofi na vigeregere.
Muulize jirani yako, kwa mfano ni wewe unajisikiaje? Anasemaje? Anajisikia vibaya? Anahisi vibaya, si ndio? Ndivyo hivyo. Ndio maana tunayopewa historia ya wazazi wetu ya nyuma, kama walikuwa wanaishi maisha mazuri. Leo wazazi wetu wengine hatuoni vile vizuri walivyokuwa wanavishika, kwa maana kuna adui amevinyang'anya. Kama adui amevinyang'anya, inaweza kuwa hakulogwa, bali kuna madhabahu ya kwao
ilimwambia wewe huruhusiwi kumiliki trekta, wewe huruhusiwi kumiliki hili gari, wewe huruhusiwi kukaa juu ya gorofa, huruhusiwi kukaa, wewe hujanielewa, huruhusiwi kwenda nje za nchi, bali wewe ni umasikini. Mimi nimejua hiyo siri, ndio maana leo ninasema shetani lazima alipuke katika jina la Yesu. Lazima shetani adondoke katika jina la Yesu. Sema fire!
Hallelujah. Hallelujah. Shetani ni mpumbavu, wewe huwezi jua. Huwezi jua. Sasa afu kama napewa historia namna hiyo, alafu leo watoto zangu wanakuja kupewa historia ya baba yenu. Wanaanza kupewa baba yenu, alikuwa hivi na hivi. Alafu watoto wangu hawajaviona hivyo vitu. Hivi wanajisikiaje?
Wanaumia.
Kama leo hivyo waambiwe baba yako alikuwa anamiliki kagorofa au alikuwa anamiliki nyumba fulani, alafu unapitishwa kwenye ile nyumba kwamba hii nyumba ya baba yako, alafu wewe unalala kwenye mbavu za mbwa, unajisikiaje? Unajisikia vibaya. Kama baba yako au mama yako alidondoka, kile kitu alichopambania kwa ajili yenu kilidondoka,
wewe ndio unao uwezo kusimama na kukiinua upya na kikaishi katika jina la Yesu. Huwa hakipotei.
Nikwambie, ukimtumainia Mungu hakipotei. Mimi nishamwambia Mungu, kama mambo ya baba yangu nimepewa historia, ile historia naiomba mimi nikaikamate mkononi mwangu.
Kama alikuwa anakaa na watu wazuri, hao watu wazuri na mimi nikae pembeni yao, na mimi niwatazame ili nijue raha ya kukaa na hao watu wazuri. Nikwambie hivi, kuna watu wamekuongelea mabaya, lakini iko neema ya Bwana inakwenda kukuongelea mema katika jina la Yesu.
Sema amina. Sema amina. Unajua kila kitu kinakaa kwenye jalada. Kabla ya Yesu kuzaliwa, Maria na Yosefu walikuwa mahali fulani. Sema amina. Lakini walitoka kule, walikuwa wanaelekea Bethlehem kwa ajili ya kujiandikisha. Sema amina. Ili wajifanyaje? Wajiandikishe kwenye daftari gani? Daftari la wahusika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walivyofika kule walikosa nyumba. Ndipo Yesu alienda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Lakini hawakwenda kule kwa sababu Yesu akazaliwe. Sema amina. Walienda kule kwa sababu walitakiwa waende wakarejiste yani huku mnaita sensa. Sema amina. Kuhesabiwa sio hakujaanza hapa, mnadanganywa. Sensa imeanza toka za nini Mfalme Herode kule. Watu walikuwa wanaandikwa kwenye daftari. Mwambie jirani yako, enzi za Herode ndio ya mambo yalianza. Mwambie jirani yako, enzi za Herode haya mambo ndio yalianza. Bwana Yesu asifiwe.
Yalianza kuandikwa. Unapoona maisha yako unayoishi, tambua kuna mahali yameandikwa. Kama yameandikwa mabaya leo lazima uyafute uyaandike mazuri.
Nielewe. Injili za kukwambia pokea
tuache.
Injili ya kukwambia
acha dhambi uende mbinguni, tunatakiwa tuambie ukweli ili muache dhambi muende mbinguni, kwa sababu kuacha dhambi wakati mwingine hujalogwa, ila wewe unaenda kwa waganga kwa ajili ya kuloga, sio umeingia kwenye dhambi.
Kumbe sio kulogwa. Niende kwa mganga akaniagua. Umerogwa na nani wewe? Nani akuague? Yeye mganga mwenyewe karogwa, hana ufahamu. Anavaa nguo nyekundu na nyeusi na nyeupe. Siku zote anavaa nguo tatu, nguo hizo hizo tu. Huku ndani sijui kama anavaa na kitu. Alafu anakuagua mwenye degree, mwenye diploma, mwenye certificate. Huo ni kama ni utaira huo. Hosha kumwona mganga amepiga hata suti basi kwenye kilago chake. Yeye akifika pale na wala mchunguzaji kama yuko uchi au vipi. Na alipokuwa na mkwala anageuka amefanya. Sasa wewe si unaogopa? Akwambia wazee, kumbe ukiangalia maajabu matupu. Sema amina.
Ukija kwenye hii madhabahu, tambua umekuja kwenye madhabahu ya design gani. Ukitaka kumtafuta Mungu, simama kwenye madhabahu hiyo unayosema nahitaji kumtafuta Mungu. Nikwambie, hii madhabahu uliyokuja kusimama hapa, hii ni madhabahu ya kufagia kila uharibifu, kila uchawi, kila ushirikina, kila roho za giza.
Kama unaitafuta madhabahu ya kusamehe, sio hii. Naomba nikwambie ukweli. Hii madhabahu sio ya kusamehe. Lazima niwaambie ukweli. Ushakuona kumejengwa madhabahu ya rehema? Ushasikia madhabahu ya rehema? Rehema inahubiriwa huko. Madhabahu ya kuteketeza si unaisikia ipo? Madhabahu ya kuteketeza si unaisikia ipo? Ushasikia kwenye Biblia kumeandikwa madhabahu ya rehema? Madhabahu ya msamaha ushasikia? Madhabahu ya toba.
Hapa kuna madhabahu ya kuteketeza na kuangamiza. Ndipo ukija sauti ya baragumu ya saba kwamba kuna neno utalipokea, hilo neno linakwenda kutawanyisha kila uganga, kila uchawi, kila ushirikina, kila maradhi, kila magonjwa, kila utasa, kila ugumba, kila presha, kila kisukari, kila vidonda vya tumbo, kila magonjwa yote tunakwenda kuyakase.
Lazima nikwambie, kama unatafuta madhabahu ya rehema, nikwambie ukweli, sio hii. Lakini kama unahitaji madhabahu ya kumpiga adui yako mpaka achanganyikiwe, njoo.
Kama unahitaji madhabahu ya kumpiga aliyefunga baraka zako, njoo hapa. Kama unahitaji madhabahu ya kuongea na Mungu anayeweza kashusha moto, njoo hapa. Kama unahitaji madhabahu ya kumzungumzia Mungu ambaye anaweza akaistopisha mvua, njoo hapa.
Nyosha mkono wako juu namna hii. Nyosha mkono wako juu namna hii. Jina lako linakwenda kuwa bye bye katika kitabu cha magonjwa cha ukoo wenu.
Sema bye bye. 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 Mpe Yesu makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele tena.
Ukitaka mambo madhabahu wa Mungu, madhabahu ya kufungua njoo, madhabahu ya kubariki njoo, madhabahu ya kumpiga adui yako bila kumwangalia usoni njoo. Mimi eti aliyekuloga ni ndugu yako, nikufumbie nikwambie njoo, njoo nikwambie huku mwanangu, unajua mimi sipendi mgombane. Na nikasema
kama mama yako ni mama yako amekuloga, kama ni baba yako baba yako amekuloga, kama ni shangazi yako shangazi yako amekuloga. Hii ni madhabahu ya ukweli na uwazi.
Wengine wanaiogopa madhabahu. Oh, nabii anazalilisha. Mimi sizalilishi. Kama ukitaka kwenye madhabahu ya kujificha nenda huko, sio kwangu. Hapa sikuiti uje utubu kwenye kisocho. Yaani nikuite njoo hapa utubu. Mimi nimekaa hapa, wewe umekaa huko. Uniambie nabii, mwenzio nilikuwa mchawi. Kwa hiyo hivi naweza nikaacha uchawi? Lazima nikuulize umeua wangapi? Nimeua kama 16, mimba 8. Nitakwambia ukitaka kusamehewa zirudishe hizo mimba 8 na watu 16 utasamehewa.
Lakini kama hujarudisha, moto wa kukulalua uko pale pale.
Mimi ukitaka kuja kutubu usije kwangu. Kutubu kuacha dhambi ya kuua, kuloga, uchawi, usije kwangu.
Ukija kwangu lete mashagablasha yako niyateketeze, nitakusamehe. Lakini unakuja utubu bado ilizi unayo tu. Nionekane nakuja kutubu, ilizi unayo. Nani kasema? Ukitaka kutubu, tubu katika roho na kweli. So utubu uje kunipa story mimi. Mbona uniambii uje kutubu kwamba umeiba hela? Nikwambie hela umeziweka wapi? Lakini nimeziiba ndotoni. Sina kupiga makofi wewe. Nimeiba hela niambie, nimeiba bilioni 60. Njoo tujajenge sasa. Bilioni 60 ziko wapi? Sasa hapa mmoja lipo kwenye fafa nimelifukia chumbani. Nakwambia kesho nakuja kwenye maombi nyumbani ili tulifukue hilo fafa lenye hela. Pe Yesu makofi na vigeregere. Hayo maombi nitakusamea. Maombi hayo nitakusamea. Lakini sio maombi ya kuua. Mzee, aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Hakuna samee. Nyinyi mmefundishwa kitu kibaya eti dhambi kuu, dhambi zote Mungu anasamehe, bali kuliko dhambi za kumkufuru Roho Mtakatifu. Umerogwa wewe. Roho Mtakatifu si ndo aliyeumba huyo mwanadamu? Maana yake ukimuua huyo mwanadamu, maana yake si umemkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo dhambi utaiepuka vipi? Kichapo kiko pale pale. Hakuna kuescape. Sema amina. Sema amina. No retreat, no surrender. Hapa mikwaju itapigika. Na aliyekuloga mikwaju itapigika katika jina la Yesu.
Nikupe siri. Ukiona aliyekabidhiwa kitabu cha ukoo amekufa, kabla hajafa anamkabidhi mwingine. Kwa mfano, kuna maagano ya siri. Hayo yapo private. Lakini kuna maagano mnajua kwamba bibi alikuwa mchawi. Sema amina. Au alikuwa ni mganga na mikoba. Alivyokaribia kufa alimpatia mtu fulani. Yule anayepatiwa manake anapewa maelekezo yote. Unatakiwa uende hivi, uende hivi, uende hivi. Na wewe muda wako utakapoisha, mtafute mtu fulani umkabidhi. Kwamba kwenye ukoo wa aina yoyote au watu wapo. Kama muoni kwenye sura ya tafsiri ya kawaida, ulimwengu wa roho ni wengi kuliko zaidi wanavyofikiria. Ndio maana watu wengi sana wanaangamia, hawajui njia. Njia ipo kwa Kristo Yesu. Simama na Yesu kweli kweli. Wabaya wako utawaona wote.
Unajua inatakiwa tuache ile aliyekuloga ni nani yako. Unatakiwa umkubali Kristo, alafu uone anavyofanya review kwako. Utaona tu. Unaona kama picha, utakuja uniambia, baba, mbona nimemuona shangazi yule mdogo ananifanyia operation, anatoa mtoto tumboni. Nitakwambia, umeona? Sasa huyo ndo kabeba mimba zako, usishike mimba. Dili na yeye. Ukimpiga makofi mpige. Sema amina. Mpige, unamfuata. Ukishaona kitu uhalisia, sio mara moja, sio mara mbili, mfuate. Mwambie, sikiliza, umeshakula mimba yangu ya kutosha, mimi leo nakutengua.
Tuite familia tusuluhishe. Hakuna cha familia. Familia ni nani? Familia mimi na wewe. Lazima tuyaongee hapa tuyasuluhishe.
Kuna vingine sio kumwachia Mungu wewe. Unamwachia Mungu nini? Yaani aliyekuloga eti unamwachia Mungu, umerogwa wewe. Unamwachia Mungu. Nani kasema unamwachia Mungu? Petro hajamwachia Yesu, baba akakata masikio. Angesema baba nakuachia wewe kazi yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Daudi kumpiga Goliath, anaitwa Mfilisti, kampiga Mfilisti. Wengi sio wamemshindwa, yeye kamweza. Angesema tunamwachia Mungu, angeendelea kupigwa. Kuna wakati Mungu anakupa nguvu ulimwengu wa roho,
upambane wewe kama wewe.
Acha kumsumbua Mungu. Baba nitetee, Baba nakuita uniokoe, Baba naingia kwenye shimo, Baba naota ndoto mbaya. Yaani Yesu akumbuke kuhusu ndoto mbaya zako, umerogwa.
Ukiwa na nguvu ya Mungu ndani, hiyo ndoto ukiona na ikamata mwenyewe ulimwengu wa roho. Unasema yoyote aliyetaka manake ndoto hailetwi na shetani. Ndoto Mungu ndio anakuletea
kwamba mwanangu napitia haya, utajua mwenyewe, upambane uache. Unaota unapaa, alafu ufanikiwe. Nani anakuambia? Baraka zinapaa, unazihamisha, unazihamisha. Dili na yule anayezihamisha baraka zako.
Mwambie Bwana, nahitaji nimuone huyu anayehamisha baraka zangu. Mungu atakuletea taswira. Ukikamata taswira, mkamata ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ukimuona, mwambie nimejua mipango yako, hautofanikiwa.
Pe Yesu makofi na vigelegele.
Nenda Hesabu. Hesabu 1 mstari wa kwanza. Kimbia.
Bwana akanena na Musa katika bara la Sinai,
Wakati Musa yupo bara la Sinai, Mungu anazungumza na Musa
hemani mwa kukutania,
katika hema la makutano. Unaposikia hema la makutano kama hapa tumekutanika hapa, alafu Mungu ndiye anazungumza.
siku ya kwanza ya mwezi wa pili,
Tupo mwezi wa pili, hata kama sio siku ya kwanza, mimi nishazungumza.
katika mwaka wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri.
Katika mwaka wa pili kutoka katika nchi ya Misri. Sema amina. Na sisi tumeingia mwaka wa pili wa huduma hii. Lazima Bwana akutoe kwenye vifungo vya utumwa. Sidhani kama kuna mtu ananielewa hapa. Sidhani kama kuna mtu ananielewa. Naongeaga mambo ya sirini mimi.
Akamwambia, fanyeni hesabu ya mkutano wote wa wana wa Israeli
Akamwambia, fanya cha kwanza hesabu ya wote ya wana wa Israeli. Sio fanya nini? Hesabu. Maanake inahitajika total ya watu wote, kwamba wako wangapi na kila wako wangapi, ukoo huu una wangapi na ukoo ule una wangapi. Endelea mwanangu.
kwa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao,
Kwa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao,
kama hesabu ya majina ilivyo,
kama hesabu ya nini? Ya majina ilivyo, kwamba kila hesabu inahesabiwa na majina yake. Mpendwa, kwenye jina la ukoo wako, hata kama utazaliwa miaka 400 ijayo, upo kwenye mfumo ule ule, huwezi kukimbia.
kila mtu mume kichwa kwa kichwa, tangu mwenye miaka 20 umri wake na zaidi,
Tangu mwenye miaka 20 na umri ulio zaidi hapo.
wote wawezao kutoka kuenenda vitani katika Israeli. Wewe na Haruni mtawahesabu kwa kuandama majeshi yao.
Nawe na Haruni mtawaandama kwa majeshi yao.
Tena mtu mume mmoja wa kila kabila atakuwa pamoja nanyi, kila mmoja aliye kichwa cha nyumba ya baba zake. Na majina ya hao waume watakaosimama pamoja ninyi ni haya:
Na majina ya haya watakaosimama pamoja na nyinyi. Majina hapa sio watu wote, ni majina ambao watakaosimama kuwatetea wengine. Yamkini wewe Mungu alikuumba uje uwatetee familia yako, lakini jina lako tayari limeandikwa mahali, linajulikana kwamba huyo anaitwa Glory atakuwa meneja CRDB, atawafanya ndugu zake wafanikiwe. Kwa hiyo Glory haruhusiwi kupata kazi CRDB, tunafuta. Aweje? Tunahitaji Glory uzuri wake na shape yake ilivyo, tunahitaji awe kahaba. Wanapuliza pepo pa. Anasoma kazini, wiki ya kwanza, wiki ya pili, bosi anatongoza, katembea na bosi, tembea na manager, tembea na branch manager. Baada ya hapo bosi mkubwa akastuka, unafukuzwa kazi. Kwa hasira uombi kazi nyingine. Kwa hasira yule branch manager anakupigia simu, unaenda kukutana naye, unakutana na rafiki yake, roho ya ukahaba inaingia, nyota yako inapotea, umasikini unaingia, thamani yako inakufa. Elewa, ninaongea mambo ya rohoni hapa. Naongea mambo ya rohoni hapa. Yule aliyeandikiwa jina lake kwamba atakuwa ni mkombozi, huwa ndiye anayewindwa kuliko wote. Endelea.
wa Ruben,
Angalia sasa, rudia hapo.
wa Reubeni,
Wa Reubeni,
Elisuri mwana wa Shedeuri; wa Simeoni, Shelumieli mwana wa Surishadai;
Elisuri mwana wa Shedeuri, wa Simeoni, Shelumieli mtoto wa Shurishadai,
wa Yuda,
na familia ya Yuda,
Nashoni
na familia ya Nashoni
mwana wa Aminadabu;
mwana wa Aminadabu,
wa Isakari,
wa Isakari,
Nethaneli mwana wa Suari;
Nethaneli mwana wa Swari,
wa Zabuloni,
mwana wa Zabuloni, Eliabu mwana wa Heloni,
Eliabu mwana wa Heloni; Katika wana wa Yusufu,
Katika wana wa Yusufu,
wa Efraimu,
wa Efraimu,
Elishama mwana wa Amihudi, na wa Manase.
Elishama mwana wa Amihudi, na ukoo wa Manase.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu asiyezielewa hizi koo katika taifa la Israeli. Sasa ndio wanaandikwa haya majina, wanatakiwa wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama unakumbuka majina yanavyosimama, Gideon alivyoambiwa akomboe familia yao, kasema mimi ni mdogo na familia yetu ni majirani zetu, ndugu zetu Manase ni masikini. Ni hawa kina Manase walioandikwa hapa. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba kila unachokiona kinanotiwa mahali. Majina ya ukoo ndio yanayoharibu nyinyi.
Wewe hujawahi kuona mtu alikuwepo na level fulani, cheo fulani serikalini, akafanya kosa, hata wale wa chini ambao koo ni moja wanaishi kwa hofu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwepo ni wa chini yao, utaona huyu anahamishwa anapelekwa kijijini, huyu anahamishwa anapelekwa boda porini,
ili akate tamaa tu.
Sema amina. Yamkini kosa hujafanya wewe, yamkini babu yako alifanya kosa tu kuingia kwenye madhabahu ya giza, ndio maana unateseka.
Lakini Bwana anakuangalia wewe kwa jicho la upendo sana. Anajua una uwezo wa kumpokea Kristo na anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Acha kujikatia tamaa.
Acha kujikatia tamaa. Usipojikatia tamaa utamwona Mungu akifanya. Endelea hapo.
Gamalieli mwana wa Pedasuri.
Yes.
Wa Benyamini. Abidani mwana wa Gideon.
Yes.
Wa Dani. Ahiezeri mwana wa Amishadai.
Yes.
Wa Asheri. Pagieli mwana wa Okilani.
Yes.
Wa Gadi. Eliasafu mwana wa Deueli.
Endelea.
Wa Naftali.
Yes.
Ahira mwana wa Enani. Hao ndio walioitwa wa mkutano.
Hao ndio walioitwa kwenye mkutano.
Wakuu wa kabila za baba zao.
Wakuu, elewa neno wakuu. Kila kabila lina wakuu, kila koo lina wakuu, kila familia ina wakuu. Leo mimi nahitaji nikutawaze ukawe mkuu juu ya wakuu wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Upande wa bibi yako, upande wa baba kuna wakuu. Babu yako upande wa baba kuna wakuu. Babu bibi upande wa mama kuna wakuu zao. Sasa wewe unapozaliwa upo chini ya utawala wa wale wakuu. Huna mahali pa kuescape. Wakiamua kukufinya wanakufinya. Lakini je, utatokaje kwenye huo mtego? Lazima ujue madhabahu unayoikimbilia inapambana na roho gani. So kila madhabahu inaweza ikapambana na hilo jambo.
Madhabahu zingine hazihusiani kabisa.
Na huwezi kusikia mtumishi akakwambia kuvunja madhabahu za ukoo. Hawezi kukwambia. Sema amina. Hawezi kukwambia kuteketeza kitabu cha ukoo. Hawezi kukwambia. Kwa sababu gani? Madhabahu yake haijapewa
ile neema
ya kupambana na hizo roho.
Sema amina. Lakini kama umekuja hapa, hii madhabahu imepewa neema ya kupambana na kila aina za ufalme wa giza.
Ndio maana ukija hapa, mimi sikuhubiri injili ya kumwogopa shetani. Simuogopi mchawi wala nani waganga kienyeji, siwaogopagi. Kwa sababu gani? Mimi hata wakinitafuta ulimwengu wa roho hawataniona. Sio mimi. Wakitaka kunitafuta mimi wataiona baragumu inapuliza.
Wakinitafuta mimi wataona malaika na paa. Wakinitafuta mimi wataona jicho la tairi na watazama. Pokea hiyo neema wewe. Haleluya.
Kwa nini tunateseka? Nani hapa siku mbili tatu kakabwa na jinamizi? Anaota na kabu. Nani? Nani? Wewe nani? Peleka.
Mama Mzabibu.
Umekabwa na nani?
Usiku unaota unakabwa, lakini kipindi hicho sio kipindi cha sasa.
Kipindi hicho.
Kipindi hicho Hapana baba.
Mimi nijua mpaka sasa hivi bado unakabwa tena ushangae.
Ah ah.
Akasema, wewe una mapepo nikuombee na sala ya toba, nitengeneze madhabahu ya toba leo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda. Ndio maana unaweza kukuta ukija hapa unakutana na ibada ambazo ni za hatari sana. Ibada hizi zinakuwa za hatari kwa sababu mimi sijapewa roho ya huruma kupambana na aliyefunga maisha yako. Lazima nikwambie ukweli. Mimi Mungu kanipa upanga unaokata kuwili kwa ajili ya kutengua wabaya. Kwa hiyo ukisubiri mimi nianze kukuremba, si jamani ataacha, si nini, hakuna mchawi anaoacha kizembe bila kumtegua kiuno. Hayupo. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe.